Mpira katikati ya mduara, pasi moja dabodabo hivi imeguswa mara moja, one touch. Wanakuja KCCA, amemiminwa mtu ekandani kule kwenye neti. Mapema kweli kweli. Wanasema utamu wa ngoma ni uingie ucheze. Nilikuwa nakupa simulizi kwamba hawa ni mabingwa kule nchini Uganda. Mapema dakika ya pili wakiandika bao, Wayoba Faisal akiandika bao la kutangulia kwa upande wa KCCA. Wabyoona Faisal, angalia, alipitisha kama anapiga hivi, akauvuta mpira na kuset katika mguu wake wa kushoto, akimchungulia mlinda mlango wapi amesimama, akaachia fataki moja ya maana kweli kweli ambayo imekwenda kujaa moja kwa moja kwenye kamba. Wabyoona Faisal anawatanguliza KCCA. KCCA 1, Ruvu Shooting 0. Umewekwa mpira wa kona ndani kule, namna gani ule mpira? Oh! Ni bao la pili nilikwambia. Ibrahim Juma miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa kweli kweli amefunga bao la pili, kona ya moja kwa moja imekwenda kujaa kwenye kamba. KCCA wakiandika bao la pili kwa Ruvu Shooting. Mlinda mlango haelewi kile ambacho kimetokea. Kona Ibrahim Juma, angalia, alikwenda kakevu mpira ule, ikaenda ikajaa moja kwa moja kwenye kamba. Da! Mlinda mlango amejichanganya kweli kweli. Umetoka, utakuwa ni mpira wa faida kwa vijana wa KCCA kwenda kucheza ule mpira kwa theluthi moja ya mchezo huyo. Jaribu kuchanja mbuga tena, pasi moja matata, moja mbili tatu, Yigalex! Wow! Ni bao la tatu wanapiga hapa vijana wa KCCA. Alikuwa ni Mayanja Abubakar yule, kimtazama wajihi ni Mayanja Abubakar anakwenda kufunga bao la tatu. Akimtazama mlinda mlango akagundua amesogea hivi, akipokea pasi moja murwa ikitoka kwa Mayanja Said. Mayanja Abubakar anakwenda kufunga bao la tatu. Tatu. Angalia Mayanja Said alichokifanya, akachambua ngome ya ulinzi ile, akaweka pasi moja ya kutambaa kama nyoka, mlinda mlango akasogea, ikapigwa ile chopin ya maana kweli kweli, akauchop mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Bao la tatu, KCCA 3, Ruvu Shooting 0, na kumuondoa kabisa katika matumaini ya kupata bao. Michezo na kichwa. Haya, wanajaribu kuondoka tena. Mayanja, nafasi hiyo sasa imetengwa ndani kule, ni bao la nne. Mawejje Jovan anaandika bao la nne kwa upande wa KCCA. Pasi moja ya kutambaa hivi ikamkuta Mawejje Jovan, anapiga bao la nne kwa upande wa KCCA. Ruvu Shooting bado wakiwa wametota. Oh. Nyingi kweli kweli. Nyingi kweli kweli nne. Tazama pasi ambayo imepigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana na Aububakar Mayanja, ikamkuta Mawejje John, akaenda akautambariza tu ule mpira, akimchungulia mlinda mlango wapi anakuja, akagusa.